I want to speak to you on Sunday. I want to see you here. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. And unaona mimi na wewe we can bonga sheng still, eh? Mazee hizi machuo pia mimi nazielewa bro, eh? So the reason why nakwambia tukutane hapa ni kwa sababu I know what God wants to do with you. Young man, God has got a great reward for you. And God has got a great ministry in you. But the only problem, you're lacking sufficient mentorship in you. And that's why I'm calling you over this place, so that I will be in line with mom, so that I will be able to know how you're faring. Young guy, I'm 27 years old. How old are you? 25. I began to preach while I was 16. This means you are too late. Too late. Don't just look at the nyash of God and feel as if it's enough. No, there's a lot of things you can do other than just looking and feeling as if you're not worthy. Don't say that you have never seen. Your mama said that, Mary said that I've never even had a man by my side. Don't say that you are too young to serve God. You are too old to pregnant a girl. So you are too worthy to serve God in this altar. You getting me right? Yeah? Are you getting me? You just lack mentorship, but there is a great deposit of God in your life. Please, make it with me that Sunday I will be finding you here. We begin to, I'll make follow-up of you and ensure that you are growing in the duties of Lord. Tuko pamoja? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. May God bless you in Jesus' name. Kielele ya Shilo initoke nianze kuhubiri. Mama, tafadhali niangalie hao vijana, ninakuomba tu. Watakuja Jumapili na wakija msiweke kwa nyuma, muweke hapa mbele, msiseme ni wageni, wapee microphone waanze kufundisha wa programu ibada. Nikikuja hapa mwaka kesho siku kama ya leo. And by the way, mama, will you be able to catch the fish when the net is launched deeper? Because this ministry is being launched deeper tonight.
Amen.
That's what I want to preach. And maybe, washirika wako, if you are not strong enough, you might let the net sink. I was looking at the perimeter walls and I was like, do you know where this wall is supposed to be moved? I made a patrol and said that this wall is supposed to be here. And I pray in the mighty name of Jesus, come at the next year such a time as this. You can't say amen because you feel as if mimi ni mganga. Sijakuja kuwaganga. Amen.
Amen.
Now, when we talk about a song, I'm talking about a birthday song. But in our daily lives, I know here we have musicians who composes music. Bwana asifiwe. And for somebody to sing a music, most of the Kamba artists, when they begin to sing, you will see them showing expressions. They try to reflect what the song means in them. And so sometimes when your boyfriend heartbreaks you, there are certain songs you play. Nataka kulewa, lewa. And you act as if they are bringing you close. And your heart begins to heal. And you say, oga, na urudi soko. Na useme power, power, naishiwa power. Na unatokea tena ukiwa umepaka maskara tena, kwa sababu kuna mziki ulisikiza na ikakwambia haujafika mwisho, bado unasongea. Na hiyo mziki ikafanya ukaamua kusema wachana waende, x x, hautanipata tena. Praise the Lord. And because of that song, you get to another level. And so in this scripture, Isaiah is not writing words, he is singing a song. Because 700 years before there were the wise men to open gift, Judah, he was facing a battle with the Assyrians. And the Assyrians came close and they joined hands and they wanted Judah to join them with the south and northern regions. And because it was hard, they remained alone and they were facing oppression. And one day, Isaiah, the prophet of the Lord, began to sing a song to them. And he began to say, a son, a child is born, and a son is given to you. Bwana asifiwe. So this implies for Jesus to be birthed, he had to be given as a child in human form so that we can believe God can use humanity Into fixation of deity. And so here he is trying to tell a song and is giving hope to the children of Israel that in this generation, even though today you have nothing, but one day there shall be a birth of a child. Jesus was born in a child in a motherly manner so that his death should make sense. Because if he should be born in the spirit and die, all of us will not believe if it was really a human being. And so God had to give us a gift in the birthday wrapped in a deity form given in humanity, so that me and you, we can believe, we can be righteous because he was. Praise the Lord. The name Jesus was not mentioned when Jesus began to raise. He was born in Bethlehem, yet he did not begin in Bethlehem. There was a child who was born in Bethlehem, but in the book of Genesis there was a son. The Bible says in John that in the beginning there was, meaning a son existed before the child. What am I trying to mean? Is that Jesus was older than the mother, yes, equal with the father. He was in the same age with his father, but he was older than the mother. So he did not begin in Bethlehem. Bethlehem was where a child began, but a son began in the days where foundations were formed. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And he is a wonderful counselor, because it is a wonder how you have come from 2024, 2025, and you are finishing the year, yet you are a sinner. It is a wonder because the wages of sin is death. We have sinned a million times. We did not die because God gave a son to us, and this son became unrighteous for me to remain righteous. I don't know if I'm making sense. Praise the Lord. So as we are singing the birthday of Jesus, there's a place we need to begin singing this song. Is that this man was a gift to us. And before he became a gift, he was packaged a deity form into a human race. Praise the Lord. For him to be born in a manger, this confirms that there is no incapacitation for God to use anybody. There is no excuse you're going to give God why you fail to come to church. There is no excuse you're going to give God why you fail to give your offering. This comes together and confirms to you that should anything good come out of Nazareth, I am here to speak in your life. You are the good thing in your family, and you are not supposed to allow the name of that family to die unknown. You cannot die unnoticed because a son is given to you, and when a son is given to you, you can do all things through Christ the Son who gives you strength. Hallelujah. I don't know if this microphone is okay. Somebody lift up your hands, and say, Lord Jesus, as I celebrate your birthday, give me money to be a financier in funding the church with instruments. In Jesus' name. Amen. Ukipata kazi, kitu ya kwanza nunua speaker, na ukikosa, kuna watu mnaenda kupata kazi, ukipata ndoa, Bwana akikupea pesa, nunua speaker kwanza. Sina kiti kwa nyumba na ni tunakuombea sasa hivi ununue. So the first money you get, tell your husband, let us, it came from the. Hata mzee wako akipata kazi, wengine wenyu mko hapa ndo wazee wenyu wapata, ni walevi wako huko kwa maklabu sasa. I tell you, your husband is cheating right now because he's celebrating birthday. Huko hapo umekaa huwezi sema amen.
Sometimes you need to say amen. Akifikiria kucheat, anakamatiwa huko hivyo, mambo inaharibika. Don't be a fool in church. You stand in the altar and say, "I don't know where this mkurutu is, but mahali popote yako, no woman shall locate my husband." And when they see him, they will not admire him. And when he try to get to them, he shall smell. Wewe cheka na ukiangalia maisha yako ni kasichana kama mjinga mjinga ndo kana kuharibia ndoa na unapenya penya hapa meno. You can't stand as a woman of God. You can't stand as a child of God. Ati napigwa kazi vita, vitani napigwa kazi. Ukiangalia mtu anakupiga kazi ni mtu mgongo imejaa huku na unapiga ati nani ananichu. Are you okay in the head? Don't you know that a son was given for you? There are certain battles you don't need to engage. You don't have to answer some things.
Oh, yes.
They are too minute for you.
Very true.
When people speak against you, why are you going to that church? That is not a conversation for you to answer. Look at them and tell them they don't know what they are doing. This is nonsense. It is very shallow for me to respond. Go forth and worship the Lord.
Amen.
There is no imagine Mungu amekubariki na mtoto. But unakuja kanisa, hapana, mtoto ni kumbavu. Hii mtoto yenye ulikuwa unaombea kwa madhabahu ndio imekutoa kwa madhabahu saa hii. Hii bwana unakuja hapa, "I want marriage." Unapata marriage. Sasa wakati unaoleka baridi inakuwa mingi, huwezi muacha kwa kitanda. I tell you the truth, utatolewa meno. Whatever you get from the altar, maintain it in the altar. The things are not working in your life because you don't want to open your antennas. There are certain things you got in the altar and you want to maintain them Uhuru Park. It will never work. Christmas unanipeleka out wapi? Mwambie Christmas twende kanisani. Because wewe nilikutoa kwa madhabahu. Sometimes come like Anna, if you give me, back to you immediately. Who has ever prayed that, "Lord, if you give me salary inaweza fika 20,000, Father, the first month I'm giving it all to the altar"? Before upate unawapanga, wacha upate. Mungu unajua next month agreement pako God nilija next month, si unajua hata sijalipa. Take some spiritual discipline. What kills us is when you want to take God like your girlfriend. The way you cheat on your girlfriend is how you want to cheat on God, thinking that God saja elewa tu. Pastor, kuna watu yafaa uache kuombea. Mimi kuna watu niliacha kuombea. Pastor, niombee kazi, unamwombea anapata kazi. Anapotea kanisani ukimpigia. Oh, niko job, niko job na hata fungu haikujangi. Sasa ulimwombea akabarikiwa na amekuwa mzigo.
Na akifutwa anakuja.
Akishakuja ukiona tu anakuja umeumana. Me, there are people, if I see them, najuanga these are problems. And I even don't call them in the office we talk because I know these are problems. Bwana Yesu asifiwe. Don't be of that caliber. Praise Jesus. I don't know if I'm speaking to somebody. There are a lot of people who are born and we don't celebrate them. I was born. People don't go in church and say that it's a birthday of our pastor. No. But one child, he who was born and connected us to God, if today was not a day, we will not go to heaven. Because the Bible says, "You cannot go to my Father unless there is me." And so if you fail to celebrate the birthday of Jesus, then you don't have acknowledgement in the kingdom of our Father. Bwana Yesu asifiwe. Open with me the book of Luke chapter 5. Luke chapter 5. Luke chapter 5. Mighty name of Jesus. I'll read. And it came to pass, as people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret And saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets. It is possible for a believer to wash their nets. It is possible for a praise and worship to wash their nets. It is possible you've struggled in the year of 2025 and you are washing your net, you want to go back ushago because things have not worked for you. It is possible you are a musician for the whole year, subscribers hawajafika 3000 and you are giving up in ministry, you are washing your net. It is possible as a pastor to wash your net because rent of the ministry and people are not showing up and you are about to wash your net. It is possible cancer in your family has made you wash your net. It is possible some of you wamesema kutoka leo mimi na mambo ya wanaume staki because they are 35 years old and nobody is telling them and they were like, mimi na wanaume ex. They have washed their nets. It is possible men have heartbroken you to the level where you don't even want to see a trouser. You have washed your net. It is possible you have visited companies for employment and everybody, they always tell you, we shall call you. The year has ended, you've received no call and you are washing your net. It is possible to have the capacity as a qualified fisherman and you've struggled the whole night and you've gotten nothing and you are about to give up. But I came with the good news this morning that a son is given to us, and when a son comes close, there is something he can do. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Washing your nets. Some of you, kuna watu hapa tu wameoleka lakini wanasema mimi next year nikishaenda nyumbani sirudi kwa hiyo ndoa. Like imekuwa ngumu mpaka umeamua huko haurudi. Kuna wengine mmeandikwa kazi na mmeshasema next year mimi sirudi huko because things have been tough. Kuna wengine mlikuwa mnaishi kwa nyumba rent mnalipa 4000 imekumania, unasema next year naingia Njenga nilipe 2000. It is possible that you are giving up in the heart, yet you are worshiping in the altar. It is possible to play the instruments and your heart has given up already. It is possible to come in the altar as a man of God and you are already thinking on which ministry I will join because I'm about to close this one. Possible. And so one day the disciples, qualified disciples, have tried fishing the whole night and they got nothing. And they came to a point of washing their net. They surrendered. And you know when people, ushaenda mjengo alafu umemaliza kazi alafu anasema salary next week weekend. Ushaiona vile wanaume wanaangaliananga, nguvu inaisha kuliko nilisha wakiwa kwa kazi. Ushaifanya kazi mwisho wa mwezi imefika na boss kama ajui imefika, unamwangalianga kila siku unachoka. Don't you know that it is end month? And you keep coming every day thinking to receive something and you don't receive. This was how Simon was. They did the whole night and they got nothing. And they gave up. Luckily, Jesus had been known as a son by people. And people were walking with Jesus. And Jesus was trying to teach them the word of God. And as Jesus was preaching, they came to a lakeside and he saw two boats. And Jesus was not interested in the two boats. He was interested in the boat of Simon. Jesus is not interested about your friend. He is interested with you. He is not interested with your boyfriend. He is interested with you. He is not interested with your cousin. He is interested with you. Wachana kusema natembelewa na cousin Sunday, sitafika kanisani. Yesu anataka wewe na hana mpango na mwingine.
Ni wewe ukubali, nitawachana na kila mmoja, nisongeshe meli yangu karibu na nikae nisikize mafunzo. Biblia inasema Petro akachukua meli yake akasongeshia Yesu na akawacha kuosha neti, akaanza kusikiza neno.
You know, there are some of us, life imetupiga mpaka tuko na Mungu wangu ni wewe wajua sababu kwa nini yapitie haya Mungu wangu. That has been your song. And when you come to church, the way you smile to us, we can't even know ulipokea makofi ya ukikuja hapa. Because there is a way God has made you look awesome. Bwana asifiwe. One day I was in a relationship and things were not working well for me. That lady was so, I can't complete the statement because I still hate. Amen. And so one day I was in church and people were shangilia, hallelujah, shangilia, sema hallelujah. I was like, I am your pastor. Do you know I'm going through a heartbreak? Like, pastor, mama anaweza simama hapa ahubiri powerfully, but in the heart she's broken. And she cannot tell you. She is dying slowly. She's giving up every day. Anytime you don't come to church, she's giving up. Anytime we give our offering, anahesabu anapata ni 70 shillings. She's giving up every day. And she will never tell you. Unashangaa tu, anaenda tu akienda hivi, unashangaa. Hata yule mnaanza kusema ni kama alikanyaga waya mchungaji wetu. They are giving up slowly. They are going through a lot. But you need to understand one thing, that even when you are about to give up, Jesus does not come when you have a solution. He comes when you are helpless and you cannot help yourself anymore. I don't know if you get me. Jesus will not come if you still have Fuliza that you can Fuliza and solve your problem. Jesus will come when Fuliza has told you we are giving you nothing. M-Shwari has told you we are giving you nothing. And that man you were taking, mzee wa wenyewe, unampigia simu ni bibi anashika. And now your landlord has locked your door and there is no place you can go. Child of God, that is where God shows up. God will never show up if you're still trying to fish. He will show up when you are in the lake shore washing your nets. I'm here to encourage somebody who's giving up in life. God did not come to Abraham when Isaac was standing. He came to Abraham and showed him a ram in the thicket when the son was laid on the altar and the knife was on top, ready to finish. Meaning in the heart, Abraham had killed already. Because before you perform, you begin to perform it in the heart. People don't live in church in one day. They leave God long time and then they begin to live in the flesh. They first leave God in the spirit. Listen, before somebody leaves the church, they didn't leave that day. They left 3 months ago. They were just coming, but their heart was not there. Don't you get me right? For you to decide to leave that man, you didn't leave him that day. You left long time ago. You are just still looking for excuses. Some of you, you are in relationship na mlishawachwa. You are dating yourself. You are unajisemanga, I am a married woman. You are left long time ago. They are just looking for excuse that will rip and tell you, you see what? This is your mess. Bye. A small thing that will happen and you are left. And that is the time that God will show up. Because God comes when he is the only person to help, and you cannot say that it is a doctor. The woman with the issue of blood had gone through a lot of physicians and got no help. And he remained with the only one thing, that if I touch on this garment, it was the only hope remaining. Child of God, there
Is hope even if a tree is cut down by the smears of the water. I speak to your life today is that in this December, as we are going in 2026, everything that was not working, may it receive new life again. You shall never go shago. You shall improve your life in Nairobi. Usikubali kukata tamaa so long as a son is given. Hata kama wewe ni mwanamuziki umekosa event, usiwache kwenda kwa magoti so long as a son is on the throne. Hata kama ndoa yako inakaa kuvunjika, hey, amuka usimame. Hata kama unaona magonjwa imekuzidi, amuka usimame. Hata kama maadui wamekuwa wengi, amuka usimame. Hata kama wachungaji hawakutambui, amuka tena usimame. E, Bwana ako na mpango na wewe. Yeye aliyeanza kazi bora ndani mwako ataimaliza bado. Usimalize mbele ya Bwana, hata kama hatukujui. E, Bwana anakutambua, hata kama yanaonekana kuwa hii mwaka imekuwa ngumu kwako, hii mwaka umeng'ang'ana, hii mwaka umeteseka. Nimekuja kukuambia arise somebody, kuna mambo yanatendeka. E, Bwana anatembea, e, Bwana anatembea. E, labda umejaribu kuvua, imekataa kuvulika. E, labda umejaribu kusimama, umekosa nguvu ya kusimama. Amuka tena, amuka tena, haujaisha. Kuna mamlaka, kuna nguvu ambazo ukipokea una uwezo wa kutembea. Amuka na utembee, haijalishi umewekwa pale muda gani, masaa imefika. Arise and walk. Mama mjamzito akiwa na ujauzito, miezi 9 ikifika, hata akiwa ndani ya choo atajifungua tu, hata akiwa kwa matatu atajifungua tu. Yesu ujifungue asubuhi ya leo. Yesu ujifungue katika familia. Yesu ujifungue kwa biashara. Yesu ujifungue kwa huduma. Anza kujifungua mtu, anza kujifungua mtu. Kila mifungo uliyofungiwa, kila mahali ulipopelekwa, ninakung'oa mahala pale. Una uwezo tena wa kuamka. Somebody arise, somebody arise, somebody arise. It is not over. Yamekaa magumu, haijafika mwisho. Yamekaa kuisha, haijafika mwisho. Yamekaa kukulemea, usikubali kulemewa. Wamekuacha na watoto, haujui wataenda vipi shule. Nimekuja kunena na wewe, kuna nafasi tena, kuna nafasi tena. Unashangaa haujaenda nyumbani kwa sababu hakukuwa na pesa, wengine hauna pa kwenda. Nimekuja kukuambia kuna mahali pa kwenda. Yesu anatembea, Yesu anatembea. Si mtu apokee neema, si mtu apokee neema. Hii neema ikakubebe. Hii mwaka usilie tena, hii mwaka using'ang'ane, hii mwaka usione magumu. Si mtu aone Bwana. Yelelelelele.
La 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 prahadagadosh. Imanta labazukatai. Evelipazuna manda.
Listen, Januari imekuwa ngumu, Februari imekuwa ngumu, mpaka leo imekuwa ngumu. Unahisi moyo umevunjika, unahisi hauna msaada, unahisi hauna la kufanya. Amezaliwa leo, azaliwe ndani yako, akipokea maisha yako na wewe umpokee yeye, ana uwezo wa kuyabadilisha. Si kuna mtu amekuwa na machungu, si kuna mtu amekuja kwa hii mkesha moyo wake ukiwa umevunjika, si kuna mtu amekuja mahali hapa ajui atafanya vipi. Mwaka umeisha, wanafunzi wanarudi shule, hauna kibarua, mzee amekutoroka, amekuachia mtoto, labda ulizaa na mzee mwingine, ukazaa na mwingine tena, ukazaa na mwingine tena, unaona kana kwamba hufai. Nimekuja kukuambia si mtu apokee neema, si mtu apokee neema. Wewe utaajiriwa kazi, maana Bwana ako pale. Unahisi ni kama huduma inakufa, ndio umeanza tu. Kuna wachungaji wanakuombea
There is nothing as bad as when you look yourself and you feel as if you are unworthy. Wakati mwingine unaangalia kwa kioo unajiuliza, Mungu, kwani nilikosa nini? Mbona mimi napitia haya? Mbona ni magumu yamekuwa katika malango yangu? Mbona ni mimi siwezi nikaishi na amani? Nilikosa wapi? Unajiuliza maswali, umekosa jibu. Leo nimekuja kukuambia jibu ni Yesu Kristo. Iwapo atazaliwa ndani mwako siku ya leo, mwaka kesho kuna watu mtakuwa na maushuhuda. Wengine wenyu mmedharauliwa, wengine wenyu mnakaa mstahili tena. Nimekuja kukuambia usipake virago ukaenda nyumbani. Kaa Bwana akupate kwa ile mtu alimzongea Petero. That time he was called Simon, and he told Simon, listen, the Bible says he turned into Simon and he told him, launch to the deeper, launch into the deeper. This is what Jesus meant. Come out of your comfort place and go in a worst place. Nimekuja kuongea na mtu katika umokesha ambaye anahisi hana mamlaka na uwezo. Wewe ndio nimekuja kukuongelesha. Umetembea kwa madaktari imeshindikana, hiyo ugonjwa ya tumbo imekwama. Nimekuja kunena nayo leo, nimekuja kunena nayo leo, nimekuja kunena nayo leo. Kila uvimbe kwa maisha yako, kila mamlaka ya kuzimu, it is coming out now, it is coming out now, it is coming out now. Ile iliyokuzuia kwa huduma, it is coming out now somebody, it is coming out now somebody, let it come out. Unapomaliza huu mwaka, mwaka kesho ninautabiria, cancer is not part. The pattern of people not staying in marriage in your family, when you look at it, it acts as a pattern. There is a possibility that wewe unakaanga kujaribu, ukipata mimba unawachwa, yani umekaa mzigo, unashindwa kwenda nyumbani, wewe ni wa aibu na bado unakujanga kanisani. Kuna uwezekano kuna mtu hapa tangu kuja Nairobi hujawahi pata kazi, umeonekana ukiwa mzigo, hata mume wako anakuitanga useless kwa sababu hauwezi ukanunua hata chumvi. Nimekuja kukuambia leo, hautawaombaomba tena. Iwapo utamkubali Yesu, kuna mahali hautapita tena. Iwapo utakubali njia za msalaba, kuna mahali hautawekwa tena, maana kuna uwezekano, kuna uchipuko tena, kuna kulipuka tena. Waganga hawatatenda maisha yako. Wametembea na picha zenu wakasema hamutaisha. Wengine wenu hamkai kwa njenga, hauishi kwa mabati juu unapenda. Ulikuwa unakaa mtu wa maono na unaenda unakaa ni kama unaweza jiua. Nimekuja kunena na wewe, sumu haitaleta suluhisho. Suluhisho ni Yesu Kristo, suluhisho ni Yesu Kristo, suluhisho ni Yesu wa majeshi. Yeye akisimama, kuna uwezekano wa kuishi tena, kuna uwezekano wa kusonga tena. When you look at your life, you are staying in a single room and you have kids. And sometimes you wake up at night and look at your kids and you feel your tears rolling in your heart. Sometimes they tell you, "Mama, tunataka nguo ya Christmas." When you look at yourself, you even don't have a plate of a meal. And the pain hits you and you're about to give up. And there is nobody you can call for help. I am here to tell you, He is saying, "Draw nigh to me. Come close to me, and I will come Show you great and mighty things. There is always possibilities. And the Bible says, launch in the deeper. Take your prayer to the deeper. Please, for your fruits to be excellent, your roots must go deeper. Take your roots deeper in Jesus Christ in 2026. Let this season make Jesus be the reason of the season. Usikubali kuingia mwaka kesho na mshene. Usikubali kuingia mwaka kesho na kuvunja ndoa za watu. Usikubali kuingia mwaka kesho na mipango za kando. Usikubali kuingia mwaka kesho ukikaa useless vile unakaa leo. Give yourself value. Don't put our Jesus into shame. Don't beg non-believers to help you. People have called you names. Kuna mtu akona ameangusha kalenda tano hajaenda ushago. Ukisikia wanataja ushago unasikia aibu sana. Wakati mmoja nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati, niko na marafiki, nasikia kuwaleta kwangu, lakini ninaaibika. Nikikumbuka kuna msichana mmoja wa MP nilikuwa nimempenda. Siku moja nikiishi kwa Njenga kule tulipatana university. Nikasema wacha nimintroduce ajue kwangu. Alipofika akaniuliza, unaishi kwa dump site ya Nairobi? She did not even sit in my self-confused house. When I remember these things and when I believe to trust in the Lord, and God has taken us to places to help them, God can do it for you. God can do it for you. I tell you, child of God, God can do it for you. Unaweza kuwa uliwahi tamani kufanya harusi na inakaa ni kama haionekani. Kwa sababu uko na watoto wanne, ushafunga neti umeweka kando. Ifungue uirudishe. Kuna mtu anatafuta mwanamke wa watoto wanne na ni wewe. Come to the place where you can be found. Listen, it is not too late for you to win in life. It is not too late. It will be only late if you will not recognize Jesus today. It will only be late if Jesus will not matter today in your life. Don't just celebrate that he is born again. Celebrate that he is born in you again. He is born for you to be born again. Bwana asifiwe. Don't celebrate that Jesus has died. Child of God, do not celebrate an Easter and forget the Good Friday. Today might be your Good Friday. Today you might be carrying the cross. Today people might be whipping your back. Today people might be speaking against you. But Easter Monday is coming. You shall come out of that grave as a new body again. The glory of resurrection, it is in the cross. Allow to carry the cross that is painful. Sometimes you don't have to make everybody like you. Sometimes you have to remove your face from Facebook and put it to the Bible. Sometimes you have to tell your WhatsApp, bye for a while. I want Jesus. Sometimes you have to tell your TV and remote, give me space. I want God. Because the more you seek God, the more you get to know Him, and the more you begin to experience His power. Mom said that we don't need to see Him, we need to experience His power. Once you experience the dunamis, dunamis is power. When you experience the power of the cross, you will understand the meaning of salvation. Salvation is not a journey of cakes.
It is a journey of bitterness and pain. For you to serve God, you must be having a place to cry and wipe and show up fresh. For you to serve God, you must be wounded. Child of God, you must be wounded. Your family will hurt you. Your fellow ministers, the people you sing, the people you go to the studio with them, they will disappoint you. And that should not stop you from looking at the cross.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Baby, mimi peke yako.
Somebody lift up your hand. I see God visiting somebody. Open your heart before the Lord. Open your heart before the Lord. I feel the move of the Holy Spirit. I feel the move of the Holy Spirit. Raise your worship in the heart. Raise your worship in the heart. See where God has taken you from the whole year. Angalia majaribu na uchungu umepitia mwaka huu tu. Weka tu mkono wako juu na ufunge macho na uache Bwana anene na wewe. Jikumbushe tu mambo ambayo umeambiwa mazito na machungu. Jikumbushe wakati ulikuwa mgonjwa na hukuwa na fedha kwenda hospitali, Bwana akakuponya tu. Jikumbushe wakati ulienda kazi na ukaambiwa usiingie. Jikumbushe wakati ulitukanwa. Jikumbushe wakati majirani walikutambua hawakujui tena. Jikumbushe wakati uliowapenda walikukosea wakavunja moyo wako, na umefika leo. Neema za Bwana. Umekuwa mwema, umekuwa mwema, umekuwa mwema. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, nakupenda. Umekuwa mwema Bwana, nifundishe kukutafuta usiku na mchana. Wema wako umenizidi. God is visiting somebody. God is visiting somebody in the mighty name of Jesus. Somebody receive the power of God. Somebody receive the power of God right now. Wengine tu kama sio Mungu hamungekuwa leo. Wengine tu kama sio Bwana ingekuwa ngumu. Ingekuwa ngumu, hata unajua ingekuwa ngumu. Wengine hata wakati huu wa leo watu umelala na wao ni wengi sana, haufai kukosa ukimwi, haufai kuikosa. Lakini wema wa Bwana, wema wa Bwana, una nafasi ya kumrudia Bwana tena huu mwaka unapoenda kuisha, na umwambie Bwana, nimekuwa mtenda dhambi, nimekuasi kwa njia zangu, nimefifia na maabudio yangu, na ninaomba unikumbuke tena na unifanye tu kuwa rafiki yako. Wengine mngekuwa mlisoma, lakini karo haimaanishi maisha, kuna nafasi tena. Wakati Mungu anaanza kutumia mwanadamu haangalii masomo. Wakati Mungu anaanza kutumia mwanadamu haangalii umetoka wapi. Wakati Mungu anaanza kutumia mwanadamu, hata kama kazi na biashara inakaa haifanyi, Mungu anakuanga na nafasi. Mungu anakuanga na nafasi. Mungu anakuanga na nafasi. Na nena na mtu ambaye familia inakuangalia wewe, ukiisha familia imeisha. Jamii yenu inajuanga iko na mtoto Nairobi, ni wewe wanaangalia, ni wewe wanangojeanga utumanishe sukari nyumbani, na imekuwa ngumu mpaka umewazimia simu, maana huna uwezo.
Na kuna uwezekano umeelekea hata kwa ulevi, maana hauna la kufanya. Unaona tu maisha yako yameisha na umeamua uyaharibie kwa ulevi. Nimekuja kukuambia haujachelewa, haujamkosea Bwana. Amezaliwa kufia msalabani kwa ajili ya dhambi zako, na ndiposa uwekwe huru. Ndio maana amezaliwa leo. Hajazaliwa kuishi, amezaliwa kunifia mimi msalabani pamoja na wewe. Na asubuhi ya leo mimi sisherehekei tu kuzaliwa kwake, nasherehekea ushindi wangu wa kufanywa mtoto wa Mungu, maana ananiconnect na madhabahu ya Bwana.